Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana na kufundishana mambo mengi yanayohusu dini yetu ya Kiislamu, usisahau kusubscribe katika channel yangu hii ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nimekujilieni na kitu kimoja, kitu ambacho ni lazima kukifanya kwa Muislamu, na utakapokuwa unakiacha kitu hicho kukifanya, basi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hutosalimika na utapata adhabu kubwa kabisa. Kitu chenyewe ni kitu gani? Hadithi inasema, wa an Ali ibn Abi Talib, hadithi imetoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Qala, amesema Ali, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqul, akisema, ma min abdi mu'min, kwamba Muislamu yoyote, yatruku salata, atakayeacha kuswali, walam yatiha, na wala hakuileta ile swala, basi illa kataballahu ala wajhihi hadha kharijun min rahmatillah. Mtume anasema muumini yoyote, Muislamu yoyote atakayeacha swala moja tu, kipindi kimoja cha faradhi, kisha ile swala asiilipe, basi Mtume anasema kataballahu ala wajhihi, Mwenyezi Mungu ataandika katika uso wa huyo mtu, hadha, kama huyu mtu kharijun min rahmatillahi, kama ametoka katika rehma za Mwenyezi Mungu. Kipindi kimoja tu cha swala ukiacha. Mtume akasema wa ana bari'an minhu, na mimi nitakuwa niko naye mbali mtu ambaye kaacha kipindi kimoja cha swala. Unatoka katika dhima ya Allah. Mwenyezi Mungu atunusuru. Mtume akasema wa idha taraka al-abdu fardhu wahidan, na mja yoyote atakayeacha kipindi kimoja tu cha swala, basi kutiba ismuhu ala babi nari, jina lake mtu huyo linaandikwa katika mlango wa moto wa Jahannam, kwamba fulani kaacha kuswali ya dhuhuri, fulani kaacha kuswali kipindi kimoja tu cha swala, basi jina lako linaandikwa katika mlango wa moto wa Jahannam. Lakini pia hadithi ya Mtume Muhammad anasema katika hadithi aliyosimulia Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alfarqu bainana wa bainahum as-salah. Mtume Muhammad anasema tofauti yetu sisi Waislamu na makafiri, tofauti zetu ni swala. Ina maana mtu kama haswali yeye ni nani? Yeye ni kafir. Alfarqu bainana wa bainahum as-salah, tofauti yetu sisi Waislamu na tofauti yetu sisi Waislamu na makafiri basi ni swala. Mtu ambaye haswali maana yake mtu anakuwa si Muislamu. Mwenyezi Mungu atunusuru na adhabu zake za siku ya Kiyama. Tukutane katika pati zinazokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.